Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kukuta tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mama Dangote. Mama Dangote bana ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram akifurahia mafanikio ya mtoto wake. Mara nyingi sana watu tunapenda kuongelea hili swala. Mama Dangote ni mtu ambaye anakwambia ipo siku atakuja andike kitabu cha historia ya maisha yake na mtoto wake Nasibu Abduli, maisha ambayo aliyapitia, kwa sababu anakwambia washawahi kuongea, lakini hajawahi kuongea yote akamaliza, kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo amepitia, na mpaka leo hii anapomwona mtoto wake akafanikiwa haamini kama kweli ni mwanaye ambaye walikuwa wanalala chumba kimoja, unajua zile. Kwa hiyo Mama Dangote huwa anajivunia sana mafanikio ya mtoto wake, na nadhani ni wazazi wote karibia asilimia 80 90 wazazi huwa wanajivunia mafanikio ya watoto wao, na huwa wanapenda wazazi waone watoto wao wanafanikiwa. Kwa Mama Dangote ni miongoni mwa watu ambao wako proud na anajivunia sana mwanaye kufanikiwa. Hadi leo hii tunaweza kusema kwamba ni vijana kutoka East Africa ambao wamefanikiwa kimziki na wana pesa, wamewekeza hivyo. Mama Dangote ameweza kuposti video akiwa kwenye magari ya mtoto wake. Unaona hapo kwenye Rolls Royce, unaona hapo kuna Simba, unaona kuna Escalade, kuna Escalade nyingine pia, naona kuna Prado, naona kijana ameshajipanga kwelikweli. Magari ya samani kiukweli, haya magari ni ya samani. Ni wachache sana ambao wanamiliki magari kama haya. Ni wachache sana, licha ya kuwa watu huu hujenga nyumba hawakosekanagi, wanamwambia ajenge nyumba yake. Ye Diamond hapo anapona, si kwamba anashindwa kujenga nyumba, lakini hapo anapona ndo sehemu sahihi kwake kwa wakati huu kukuta kwanza anaishi hapo, lakini sio kwamba eti yeye anashindwa kujenga nyumba, hapana. Nyumba anaweza kajenga, na unaambiwa ana nyumba nyingi sana. Sema nyumba ambayo yeye anataka aishi si nyumba ambayo itakuwa ni ya mchezo mchezo. Anataka bonge la nyumba, bonge la mjengo, aishi kwenye nyumba kubwa, nyumba ya kifahari, nyumba kiasi kwamba mtu akisema kwamba hapo ndo kwa Diamond, wasema kweli huyu kijana yuko vizuri kipesa. Sasa Mama Dangote bana kaposti hiyo video, mtu angalie kwanza mara moja, alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya Mama Dangote kwa posti hiyo video. Kama kuangalia, naona hapo kuna magari kama 6 ya Diamond, alafu magari ya bei kweli kweli. Naiona hapa hii gari ndio ile wasema kama ni ya Tanasha Donna Oketch, hii nyingine, afu naiona pia gari yake nyingine ya zamani kabisa alianza nayo maisha, gari ambayo yeye kwake aliona kama vile ni ya zamani kuliko, zimepakiwa pembeni, lakini hizi nne zote hii Escalade, naiona Rolls Royce, na nyingine hii. Kwa hiyo maana yake unaona kijana yuko vizuri kweli kweli, magari ya zamani hatari, bei mbaya. Sasa Dangote hakusema chochote baada ya kuposti hiyo video, lakini kuna shabiki mmoja hapa ambaye ni Team Zari, yeye akaja akaleta mjadala mzito sana. Yeye akaja akasema kwamba kula maisha mama, wasa kwamba hiyo ndio Rolls Royce jamani, mmeiona jamani, ambao msiojua aina ya magari, msiojua aina ya magari, hiyo ni Rolls Royce. Mama Dangote amekaa kwenye mali za mtoto wake. Mama Dangote amegamia gari za mtoto wake na anafurahia kiukweli. Kwa kweli mama, hisani yako imekuponza, umemtoa mtu jobless mpaka kuwa dalali, hauna shukrani wewe. Okay?
Kwamba siku hizi Uncle Shamte ameshakuwa dalali na hana muda naye tena. Mama Dangote yuko busy na maisha yake mengine na Uncle Shamte pia yuko busy na mambo yake mengine, lakini sometimes huwa wanaamua kupumzishana. Uncle Shamte yuko na mishe zake zingine ambazo zinamuingizia pesa, lakini pia Mama Dangote anaendelea na maisha yake kama kawaida, kwa sababu siku ya jana naweza kumuona Uncle Shamte akiwa na Esma, na ni mara nyingi tu wanaonekana wakiwa pamoja. Ndio maana siku ya 40 ya mtoto wa Haji Manara Uncle Shamte alikuwepo na akawa anatoa zawadi. Unajua kwanza, Wasafi wana kitu kimoja, mfano wakishakosana na wewe hata kwenye matukio, hata kama ni ya rafiki yao, wewe huwezi kupewa mwaliko kwa sababu watu waambia kwamba Uncle Shamte asili si mwanafamilia wa Wasafi. Kwa hiyo jiweke mbali na yeye, usitake kutukutanisha naye yule mwamba, hatuna shida naye kabisa. Wasi kwamba mama Esma akapigwa na kitu kizito. Wasi kwamba bosi bosi the boss, mama Dangote nakupenda sana. Wasi kwamba wazee wa connection njoni kwangu. Wasike. Wasi kwamba pia na magrupu ya wakubwa yapo. Matangazo. Wasi Uncle Shamte hatumuoni siku hizi. Mama yuko wapi huyu mwamba? Uncle Shamte haonekani siku hizi, atakuwa wapi jamani? Nasema watu tumetoka mbali sana, ndio pale mtoto akipigwa na jirani, mama mtoto utasikia hasira kweli. Yaani wewe acha tu. Mama Dangote na kijana wake wametoka mbali sana, leo hii wanamiliki a lot of money. Mama Dangote pamoja na kijana wake wanamiliki pesa nyingi sana. Wasema asante Diamond, pata mzii. Umemheshimisha mama yako, na mimi acha nipambane siku moja nimheshimishe mwanangu, na maana mama okay. Wasema kwamba I gave listening ears to hear mentorship, okay. Wasema kwamba jidai mama Simba, mali ni ya mwanao, enjoy maisha kabisa, wala hakuna wa kukuchukulia hizo mali. Mwanao kapambana kakustiri na hatimaye amekuwa na pesa nyingi sana. Wasema hapa nimepaki IST 2, sisalimie watu, lakini Diamond kapaki magari 6 ya gharama, lakini ndo hivyo, yuko peace na kila mtu. Kuanzia leo nitakuwa nasalimia kila mmoja. Wasema nilifanikiwa kumsaidia mtu kuondosha mende na kunguni waliomsumbua kwa muda mrefu. Okay, matangazo. Wasema namba A hiyo ndo maana hataki kutoa hilo jina. Wasema tembelea. Okay, sawa sawa Mama Dangote nakupenda. Wasema kumbe hiyo gari bado ipo. Rolls Royce ya Diamond. Wasema kwamba naona gari ya Donna pale ipo, kumbe maskini. Wasema vijana njooni tufanye kazi, tunahitaji mawakala katika mradi wetu. Simba anapambana na mama leo anaenjoy. Njoo na wewe ukampe mama yako furaha. Follow page yetu, tunataka mawakala wa kusambaza stem cell. Hawa namna gani hawa? Ni nini hiyo? Sisi tunatafuta kazi jamani, vijana tunatafuta kazi. Wasa kwamba mali za mtoto wako hizo, mama enjoy kabisa. Wasema ndio maana Zuchu mate anamtoka, mnatamanisha tu, kwa nini akatae kumpa bosi ikiwa bosi mambo ni moto na vizawadi kila mara. Chezea kupenda mwanaume wewe, hana kitu saizi, ni kusaka pesa tu ili uwapate mademu wa kukuchuna. Ilo ukiwa na hauna pesa, sasa ukipata demu akaishi na wewe na kuvumilia, basi huyu mwanamke ni mwanamke kweli. Sijamuelewa alichokiandika mwishoni huku. Sasa kama Dangote, enjoy maisha jamani, furahia maisha, furahia maisha mamangu, mimi nakupenda sana. Allah amekubariki, Mungu amekuweka kwa ajili ya kuenjoy maisha na matunda ya mwanao. Nakupenda sana Mama Dangote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, inatokea alama kingine, unagusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification kila tunapopostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.